Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tumai wote mwazima wa afya, mnaendelea na shughuli zenu za hapa na pale. Ya, najua kuna watu walikuwa wanasubiri nije nizungumze au nazungumza nini. Ya, mi kawaida yangu nikipata time nakuja hapa tunazungumza, na mambo yangu mimi ni ya ufafanuzi tu. Huenda taarifa unaiona, hujapata ufafanuzi, unataka ufafanuzi, mimi nakuja na kufafanulia tu kama kawaida. Kabla sijaenda mbali na nataka nitoe tu kama angalizo kidogo kuwa jamani, wale mnaolalamikia kuhusu sauti, mfahamu kuwa mimi nazungumza nikiwa nyumbani kwangu. Hapa ni nyumbani kwangu, nimekaa sio studio. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukasikia sauti fulani ambazo sio sahihi, kwa sababu kuna watu wanapita nje wanatembea na sauti zingine, anaweza kaja kunguru akaanza kupiga kelele. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo siwezi kudhibiti binafsi, lakini muhimu focus kwenye content ambayo kile nakwambia, kwa sababu siku zijazo kama nilivyoambia, tuna matamanio kuwa tutakuja tukae sehemu nzuri tuzungumze vizuri bila kelele yoyote, lakini kwa hivi sasa unaweza ukavumilia kiasi chochote ili uweze kupata, kwa sababu nikitaka utulivu wa moja kwa moja naweza nisiongee kabisa na wewe, kwa sababu sitoupata. Ni lazima kutakuwa na mwingiliano wa mtu kaingia, moja katoka, mtu kapita, mtu katangaza biashara. Niko nyumbani nimekaa. Okay? Kingine kuwa magrupu yetu ya uchambuzi yanaendelea kama kawaida. Magrupu ya uchambuzi, uchambuzi wa saa 8 mchana na uchambuzi wa saa 4 usiku. Haya ni magrupu ya kulipia ambayo yako WhatsApp, yako Telegram. Na jinsi ya kujiunga na hizi group ni hii hapa namba. Utatuma message WhatsApp tu upewe maelekezo jinsi ya kulipa uweze kuungwa. Sio magrupu ya kuchati wala hata usihangaike kuchati. Ukituma message utapewa tu maelekezo ya kujiunga. Tunafanya uchambuzi tu wa masuala haya haya ambayo nayazungumza hapa nawe, japo sio kwa muda mrefu. Kwenye magrupu naongea zaidi, kwa sababu ikiwa jambo nitakufafanulia kwa kina zaidi, kwa sababu napata muda mrefu zaidi wa kuzungumza kwenye group kuliko hapa na dakika chache tu za kuongea nawe. Kati ya dakika 12 na 13 nakuwa nimemaliza, japo nakupa heading tu za hapa na pale. Kwa hiyo hilo ndio ni katika vitu ambavyo nimetaka kuviweka sawa, lakini nataka kuzungumza kitu kikubwa. Nataka kuzungumza kile kinachoendelea kwenye vyombo vya habari hivi sasa duniani, kuwa kuna mazungumzo yamefikia sehemu nzuri kati ya kumaliza vita kati ya Hezbollah na Israeli. Hilo nitalifafanua na utaelewa kuwa ni kweli yamefikia sehemu nzuri au nini kilichopo nyuma ya pale. Kabla sijaenda mbali, nataka tu kufafanulia kuwa taarifa iliyofanywa kwa mara ya pili tena kuwa Hamas wamefukuzwa Qatar sio halisi. Nadhani hii taarifa ukiangalia kwenye mahojiano aliyoyafanya Matthew Miller, msemaji wa White House jana, aliulizwa na mwandishi wa habari kuwa tunasikia taarifa imeandikwa na vyombo vya habari vya Israel kuwa Hamas sasa wameondoka Doha na wameenda Istanbul, vipi? Akasema Hamas hawakaribishwi kwenye nchi yoyote marafiki na sisi, kwa hiyo tunaionya Uturuki kutowakaribisha Hamas. Lakini hii taarifa haina uhalisia kwa sababu Hamas hawajahama Doha kama wao walivyojibu, na serikali ya Uturuki imejibu kuwa hapa Doha ni sehemu ambayo wanaweza kuja, yani Istanbul ni sehemu ambayo wanaweza wakaenda wakati wowote wakijisikia kwenda, kwa sababu toka hata wakati Ismail Haniyeh alikuwa anakwenda mara nyingi Istanbul, lakini Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki, ni rafiki pia wa hii nchi. Lakini kingine ambacho kilikuwa kimezunguka ni taarifa iliyoandikwa na vyombo vya habari vya jana vya Israeli Uturuki kuzuia ndege ya rais wa Israel Isaac Herzog kutumia anga yake. Mnakumbuka hii taarifa kuwa imeonekana, lakini ni taarifa ambayo ilitokea toka Novemba 11, lakini kwa sababu diplomasia na mambo ya siri kwa imewekwa jana, ndio iliripotiwa sana na vyombo vya habari vya Israel kuwa Uturuki ilikuwa imezuia kutumia anga yake kwa ajili ya ndege ya rais wa Israeli kwenda kwenye mkutano wa COP29. COP29 ni mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa duniani ambao ulikuwa unafanyika kule Azerbaijan, Baku. Sasa walizuia anga yao isitumike. Hawa Uturuki walizuia anga yao isitumike na ndege ya rais wa Israel na Isaac Herzog walikuwa wamezuia. Na Uturuki wamejibu ni kweli, kwa sababu ukitazama jiografia ya ilipo Israeli na ukitaka kwenda Azerbaijan hakuwa na njia yoyote ya shortcut zaidi ya kuomba anga ya Uturuki, kwa sababu inamzuia kwa vyovyote vile, ni mbali sana, na ndio maana rais ilibidi airishe kwenda, hakwenda kwa sababu anga ilizuiwa. Akasema hatuwezi kupitisha ndege yako kwa sababu sisi hatuna uhusiano na nyinyi, hivi sasa tumekata. Kwa ni katika ile adhabu ambayo amekuwa akitengeneza Uturuki, ili utoke Israeli uende Azerbaijan. Kwanza Uturuki haipakani na Azerbaijan, inapakana na Armenia. Kwa hiyo ni lazima ile ndege ikitoka pale Israeli uombe anga ya pembeni, utapita pembeni ya Cyprus uingie kwenye anga ya Uturuki, halafu urudi Azerbaijan, urudi Armenia uingie Azerbaijan, shortcut. Vinginevyo ukitaka kwenda ni lazima upite kwenye ardhi ya Iraq, uombe anga ya Iraq ambayo utakutana na anga ya Iran.
Halafu ndio uingie Azerbaijan. Unajua Israel na Iran, eneo kubwa la Iran hapo hawezi kupita upande wa Iraki kwenda Iran. Kwa hiyo ilibidi sasa maafisa wa Israel wasafiri kwa ndege za kibiashara ambazo sasa unatoka Israel, Ugiriki, ima uende Romania au Georgia. Kwa hiyo ilitoka pale Israel ikaingia Mediterranean, ikakatiza, ikaenda Ugiriki, kutoka Ugiriki au kwenda Georgia, unatoka unazunguka, unapita, unakuja mpaka Armenia, unaingia Azerbaijan. Ilibidi maafisa waende vile, ndio walitumia ndege za kiraia. Kwa hiyo rais hakwenda, na kilichotokea ni mgogoro wao ambao wamezuia. Tuzungumze mazungumzo. Mwakilishi wa Marekani Amos Hochstein amewasili tena Beiruti kwa ajili ya mazungumzo ya usitishaji wa vita. Hili liko complicated. Ukilitazama kwenye vyombo vya habari mfano vya ndani vya Israel, The Jerusalem Post na magazeti mengine Times of Israel yanaandika mrengo wa kulia, unaweza kuhisi kuwa kila kitu kimekwisha. Wanaandika kuwa Hezbollah wamekubali makubaliano. Haya ni magazeti ya mrengo wa kulia. Ukiangalia Haaretz, gazeti la mrengo wa kati la Israel ambalo liliwahi kutangazwa kuwa lisusiwe, lenyewe limeandika kuwa Hezbollah, makubaliano ya Hezbollah na Israel bado yako mbali sana, kwa sababu kuna vitu hawajakubaliana. Huo ndio uhalisia kuliko kile kinachoandikwa na magazeti ya kishabiki ambayo kwa yanabeba ile yote. Hii ni kutaka kuonyesha kama vile kuwa tumewashambulia sana, wamekubali, yani wamesalimu, ni kuhadaa umma wa ndani kuwa vile kila kitu kiko sawa. Ni ile ile mwendelezo wa vyombo vya habari vya magharibi kuhadaa umma wao kwenye baadhi ya vitu. Kwa nini hili swala bado na haliwezi kutokea kwa hivi sasa, licha ya kuwa linaonekana kama limekaribia sana? Na Amos atatoka hapo atakwenda Tel Aviv, atatoka atakwenda Cairo, atatoka atakwenda Riyadh, atakwenda Istanbul, vyote atazunguka kwa ajili ya hili swala, lakini liko mbali. Hapatotokea usitishaji wowote wa vita kabla ya Trump hajala kiapo. Hili haliwezi likatokea kwa sababu mwingiliano wa kuanzia ndani ya Israel kuna shida. Netanyahu hawezi kujikaanga kwa hivi sasa kwa kumaliza vita. Baada ya Netanyahu kuona kuwa kuna mwelekeo wa kumaliza hii vita, akaagiza mashambulizi yahamie Beiruti katikati ya jiji. Unakumbuka hizi siku mbili tatu mashambulizi mengi yamepiga Beiruti. Yote ilikuwa ni kuamsha vita kubwa, ndio kitu ambacho walichojibu Hizbullah jana. Wamerusha maroketi ya Shahidi, wamerusha maroketi, wamerusha makombora ndani ya Israeli. Watu wangapi vyombo vya habari vya Israeli vinataja watu wanne waliofariki, lakini wengi waliojeruhiwa. Vyombo vya habari vya ndani vinataja watu wanne waliofariki, lakini na waliojeruhiwa, kukatika kwa umeme, siren sound zile, yani ving'ora vimelea zaidi ya miji 100 jana. Kwa hiyo mashambulizi yalikuwa ni makubwa sana jana ambao wameyafanya Hizbullah. Ni kitu ambacho Israel alienda kujibu. Unajua kwa sababu gani? Alikuwa anafahamu Netanyahu kuwa mwakilishi wa Marekani Amos atawasili Beirut ndani ya siku mbili ili kuyarusha mazungumzo yaende mbali zaidi, kwa sababu hatutaki usitishaji. Usitishaji sio kwa manufaa yangu mimi Netanyahu, haya itakuwa kwa manufaa ya watu wengine ambao kitu tulikataa, kwa sababu hata mateka hawakuwa kipaumbele cha Netanyahu, isipokuwa vita ilikuwa kipaumbele kwa sababu ya siasa. Yeye anakaa wapi kwenye umalizaji wa hili? Atajiweka sehemu gani? Ndani kuna fukuta vibaya sana, anawindwa kwa nguvu zote, kwa sababu wapi ataporuka? Basi hiyo imebaki kuwa hivyo. Sasa upande wa Hizbullah, katika mapendekezo yamepelekwa na Marekani, Marekani kaainisha mapendekezo ambayo ni ya kwake, yani kuwa Marekani ndio kaweka vifungu vyake, mtatekeleza hili na hili. Anasema kuwa kwa pande zote mbili, kwa pande zote mbili mtatekeleza hili swala ambalo limekuwa ni gumu sasa kulitekeleza. Hizbullah wanakataa kifungu ambacho kinasema kuwa mtatakiwa kuondoka pembeni ya ziwa Litani, eneo la kusini na kaskazini, yani kaskazini mwa Israel, kusini mwa Lebanoni, lile eneo ambalo mkataba wa 1701 unasema mkae mbali kilomita 30. Israeli mbali, Hizbullah mbali kilomita 30. Hapa katikati tutaweka vikosi vya kimataifa. Marekani anataja Ujerumani, Uingereza na yeye mwenyewe na nchi za Kiarabu zinatakiwa zikae kwenye lile eneo la kilomita 30. Kitu ambacho kinapingwa na Hizbullah kuwa kwanza hatumtaki Mwingereza abaki hapo, kwa sababu unafahamu Mwingereza ni nani. Mwingereza ndio sababu ya matatizo yote yaliyotokea pale. Lakini Ujerumani pia wanaikataa kuwa hatutaki Ujerumani pia akae hapa, kwa sababu Ujerumani ana vikosi zaidi ya askari 600 Ujerumani wako Lebanoni kwenye kikosi cha UNIFIL cha Umoja wa Mataifa ambacho kinahudumu zaidi ya nchi 50 ziko pale na Ujerumani yuko pale. Lakini Ujerumani ametumika dhidi ya Hizbullah katika kipindi chote hiki. Unakumbuka droni za Hizbullah zilikuwa zinadunguliwa na meli za Kijerumani ambazo ziko kwenye kikosi cha kulinda amani pale Lebanoni. Lakini pia afisa wa Hizbullah aliyetekwa nyara wiki tatu zilizopita au mwezi mmoja uliopita ni katika eneo ambalo linalindwa na kikosi cha Ujerumani. Maanake vikosi vya Ujerumani vilitoa usaidizi wa hali ya juu kwa Israel kumteka yule. Kwa hiyo Hizbullah wameepusha sana mgogoro wa kidiplomasia kati yao ya Iran na Ujerumani kwa sababu ya kulizungumza hili, au wangetaka kuliweka hili kuwa hatutaki kosa ya Ujerumani kwa sababu Ujerumani ameshirikiana na Israel katika kipindi hiki cha vita, ndio maana wanaambia hatutaki, lakini Marekani huna sifa ya kuwa hapa, kwa hiyo tunaweza tukaruhusu wengine wakae hapa. Sasa hili liko vile, lakini Israel madai yake ya kuwa anataka apewe ruhusa ya kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Lebanon wakati wowote akihisi kuna tishio katika hili swala, anataka aruhusiwe kujenga kituo cha kijeshi pembezoni, lakini anataka haya makubaliano Marekani asaini mkataba kuwa yeye atapoanza mashambulizi yake ikibidi wakati wowote Marekani amuunge mkono katika haya makubaliano. Sio, umeona ugumu wake? Ugumu mwingine kuwa haya matatizo yanasuluhishwa kati ya Hizbullah, Israeli, not Gaza, Hamas. Ni kitu ambacho ni kigumu, ambacho hakiwezekani. Nabih Berri ambaye ni spika wa bunge la Lebanoni ndio anashiriki haya mazungumzo akiwakilisha pande karibu zote, anawakilisha mpaka upande wa Hizbullah kwa nafasi yake kuwa hivi, kwa sababu anaweza akazungumza, kwa sababu Amal Movement ni chama cha Kishia ambacho kuwa kinashirikiana na Hizbullah kiasi fulani, licha kuwa Hizbullah pia ni chama cha kisiasa ambacho kina wabunge kadhaa ndani ya serikali. Hili la kutenganisha Hizbullah pamoja na kuwatenganisha na Hamas nalo ni swala ambalo linaleta mgongano, kwa sababu Hizbullah hawakuwahi kukubali kutengana na Hamas. Hata viongozi wao wamekufa wakipigania hilo swala la Hamas au wakipigania swala la Palestina, hawakuwahi kukubali kutenganishwa nao. Hivi sasa hili linapendekezwa kwenye hiyo kitu kuwa inaweza ikatokea vile itokee hiyo kuwa au waweke kwenye hiyo nafasi yake, wao wazuie kwa nafasi yao. Hivi sasa hili swala haliwezi kukubalika mbele ya Hizbullah, kwa sababu hata wakati wana ushirikiano wa kisiasa kati ya Hizbullah na Amal Movement. Amal Movement ni chama cha kisiasa ambacho kiko kwenye serikali ya Lebanoni. Kipindi cha nyuma chenyewe ndiko kinawakilisha maslahi ya Hizbullah. Hizbullah wakati walikuwa hawana msemaji kwenye serikali, walikuwa wanaitegemea Amal Movement iwasemee kwenye serikali. Sasa wakati Amal Movement imefahamu kuwa Hizbullah wanatutegemea chochote ili kuwepo kwao, wakaanza kuwapa masharti Hizbullah kuwa kama mnataka muungano na sisi, jitoeni kati yenu, ushirikiano wenu nyinyi na Wapalestina, muwe nyinyi Hizbullah, mtakuwa upande wetu. Hizbullah wakamwambia sisi tunachagua Palestina, wakajitoa kwenye muungano wa Amal Movement kuwa hatutaki muungano tena na nyinyi Amal Movement, sisi tutabaki na Wapalestina. Mpaka baadaye walikuja kuunda chama cha kisiasa cha Hizbullah. Kwa hiyo kuwatenganisha Hizbullah na kuwatenganisha na hawa Palestina bado ni kazi ngumu sana. Ndio maana ninawaambia kuwa ukitazama vyombo vya habari sasa unamuona Amos Hochstein anazungumza sana na vyombo vya habari vinazungumza sana kuhusu usitishaji wa mapigano, lakini mimi naomba niwaambie hayatotokea. Hayatotokea katika kipindi hiki. Haya makubaliano yoyote ambayo yatakuja kumfaidisha Biden hivi sasa na serikali yake, haya makubaliano yoyote yanayoenda kumkaanga Netanyahu na washirika wake hayatokubaliwa katika kipindi hiki, yako mbali sana. Tunaweza tukazungumza makubaliano baada ya kuapishwa Trump, au ikiwa imekaribia sana kuapishwa Trump, tunaweza tukaona makubaliano, lakini haya yanayojadiliwa hivi sasa yatapotea kama makubaliano mengine. Usisahau kusubscribe. Asante.